But watu wanajua Sifuna ni wakili ama mnafikirianga tu yeye ni SG wa ODM? Na marafiki zake wote ni mawakili wana akili. See what I did there? Babu Owino, James Orengo, senior counsel mwenyewe. Watu wanajua constitutionalism. Unajua ni important unakaa ukirepeat hiyo jina usikuwe kama ule mama mwingine mwenye honorable me. Ona vitu wameshaenda koti. Wameshaenda koti na koti kasema hey. Wajua Sifuna walisema wanapigana wake liwe liwalo. The battle lines have been drawn. Unajua sahi hawapigani na kina Oburu na Fossils na kina Wanga na kina Junet Iscarioti. Wanapigana na Ruto. Juu sasa Ruto ndio mwenye anaongeleshea hiyo side nyingine, eh? Yeye ndio anawaambia jumpini hivi, endeni left, endeni right, haya rukeni, fanyeni hivi mikono. Eh? Semeni constitutionalism, alafu mnapea hata mtu hawezi sema constitution. Sisi ndio Sifuna.
Hello there and a very good afternoon to you wherever you're joining us from on this 12th day of February 2026. My name is Melita Oletenges. You're just in time for Citizen Brief, and these are the latest. Now, the Political Parties Disputes Tribunal in Nairobi has stopped the ouster of Edwin Sifuna as ODM Secretary General, pending determination of a petition he has filed against the party's actions. In a ruling issued this afternoon, the Political Parties Disputes Tribunal ordered the immediate suspension of the gazettement of Sifuna's removal. The court further set the mention of the petition filed against the ODM party and the Office of the Registrar of Political Parties, ORPP, on February 26th this year. Speaking in Nairobi, Sifuna, who was flanked by a section of leaders opposed to the broad-based government, blamed President William Ruto for allegedly taking over the party. Sifuna called on his supporters to remain calm as the events unfold.
My only crime is that I have refused and I oppose any plans and schemes within the party to support President William Ruto's re-election, because I have held and continue to hold the firm position that this country cannot afford another 5 years of this expensive, divisive, incompetent and disastrous Ruto misadventure. I remain a loyal member and the duly elected Secretary General of the ODM party. I remain committed to the struggle for a fair, just and democratic Kenya.
I want to call upon the membership of this party to stand firm and resist the efforts by President William Ruto to hostilely take over this party. We will not allow him.
The problem in ODM is President Ruto. We are asking President Ruto to let ODM go, let ODM alone. He has not taken it hostage. He is in possession of the party called ODM.
That there is no way that illegal office holders can remove a legal office holder, SecGen, from office.
When we lost our election in 2013 and Baba declared democracy is on trial, the ODM democracy is indeed on trial.
Yaani hata siku 2 hazijaisha mshaanza kumwekelea. Siku 2 hazijaisha mshaanza kumwekelea mauongo. Imagine ati Council of Governors inasema ati Sifuna ni one of the senators mwenye alikuwa na wa extort. Ati alikuwa anachukua pesa kwa hizo senate. Wewe, kama tumechunguza Prophet Owuor mpaka tukamjua, musituchezee, tutawachunguza. TV47, Council of Governors next. Chunguzeni pia hao surely. Ati is extorting. Ni nyinyi ndio mnaji-extort one term. Na mwachane na Sifuna. Yeye bado ni katibu mkuu wa chama cha Wakenya. One term. Owuor. Hiyo part ya trumpet kulia ndio tu imeni ai ati pepepe.
Chama cha ODM Kwa sasa tunavyoongea ni Sifuna,
ni Sifuna. sio Babu.
Sio Babu. Sababu Babu hana cheo chochote kwenye chama.
Sio Winnie.
Sio Aida.
Ah, Wala sio Oburu.
wala sio Oburu. Kwa hivyo the rightful person who was supposed to be the chairman was Sifuna.
Katibu ndio nafasi yake na anaifanya kazi yake kwa uadilifu. Na kitu ambacho ODM wanafanya makosa ni kwamba wamejiexpose, hata wakija kwenye negotiating table hawana tena nguvu za kusema nataka A, B, za kudictate, kwa sababu wameonyesha kwamba they are easily swayed.
ndio
Yani hawana makorodani.
Chungwa limekatwa katwa.
Chungwa limekatwa, limemenywa into slices.
Youth leader alivyokuwa akisema kwamba tukielewana afu tukienda nje tunasema mengine, alikuwa anaongelea nani?
Kwamba
tukielewana tukienda nje tunaongea mambo tofauti.
Okay, Chisala naye.
Enyewe Raila Amolo Odinga must be turning in the grave. Yani you build a party for 20 years with blood and struggle and tear gas and everything. And it only takes 2 months, only 2 months for Kasongo to finish the entire party. Mimi nilijua hii chama imeisha time leo kwa mkutano niliona the biggest broker. Kazi yake ana smile the entire meeting. Junet alikuwa na smile tangu asubuhi. Alikuwa anajua hii chama tumemaliza. Junet alikuwa anafurahia sana. Alafu na kasikia Ruto alipiga simu akasema Edwin Sifuna akuwe replaced na the mighty Catherine Omayo. Hata mimi simjui. Watu ODM wacheni kujifanya ati mmefurahia. Watu ODM wacheni kujifanya mmefurahia. 20 years for what? On the street for what? Only 2 months. 2 months. The party is gone, dead like that. And oh, is that the legacy? Aki walai that you didn't do that. Afadhali hata mungefanya vitu zingine. But for that respect of that mzee, afadhali mungefanya muna struggle ku keep the party together. Mungejifanya muna struggle kuongea. Mungejifanya you are bringing the party together, but it's done, done, done and dusted. In fact, hata hakuna haja mjiite ODM tena. Jiteni ODA ama UDA, mweke O pale mbele. Ikuwe inasimamia UDA na O. But hata nikifurahia nimefeel vibaya. Because imagine mzee, yani 20 years of blood, of tear gas, of everything, and 2 months only, Ruto takes everything down. The mighty, the broker, Kasongo. It's okay.
Ati mimi nasikia wametoa Sifuna.
Wametoa Sifuna, Sifuna sasa Hiyo nayo ni ukweli.
Ukweli ama ni uongo? Sasa kama sisi watu ODM venye wametoa Sifuna, hata sisi tutatoka hiyo chama.
Hata nyinyi mmetoka chama.
Hata sisi tuitabidi tutoke.
Sasa mnaenda wapi?
Juu sasa Sifuna na baba ndio walikuwa wanapigania hiyo chama. Ndio walikuwa wanasongeza Kenya Na sasa juu wametoa Sifuna, hiyo chama sisi hatutaki.
mbele.
Kama sisi wana ODM hapa Githurai roundabout.
Hiyo chama mmeachia wazee ama?
Hiyo chama tumeachana nayo. Kama sisi majenzi tunasema ni one term.
Hiyo ni one term.
Sisi ni one term.
Na Oburu?
Oburu sasa yeye anataka kudili na Kasongo. Tutamwachia hiyo chama.
Adili peke yake na Kasongo.
Lakini kama sisi watu ODM, sisi tumehama.
Na
kwenye Sifuna atasema tutakuwa nyuma ya Sifuna.
Okay. Sawa. Ujumbe utafika huu.
Kabisa.
So Sifuna amesema, "I remain a loyal member of ODM and the duly elected Secretary General of ODM." So Chaji anasema kumtoa kwa ofisi ilikuwa unconstitutional and uncalled for. God damn it.
They have created a monster that will come to eat them. And for them to know they have created a monster, Sifuna will be in Kitengela tomorrow on a Linda Mwananchi ground. I want them to look at how it turns out. The writing is on the wall, and everybody that is aligned to this regime should read the writing on the wall and act swiftly, or the people will make them act. We as the people who are of the opinion that we should have an alternative leadership, we have been quiet of late.
To give the president time to try and deliver on some promises, but he's only delivering more promises. And so anybody allied to William Ruto should start packing, because the country is bigger than all of us. And those of them who have remained on ODM and they think they are going to succeed, woe unto you. Ati munasema hamutaki opposition, hiyo route mmechukua ndio sasa ya opposition. Because after 9th, 10th August 2027, you will be out here crying, knowing not what hit you. Because the people of Kenya have decided that what come may, RutoMustGo. They have decided that the Nyota bribes will not dissuade them. They have decided that there is no coercion that will dissuade them. They have decided that even if you sell Safaricom and use that money for campaign, you will still go home. Even if you sell Kenya Pipeline and use that money for campaign, you will still go home. President Ruto wants to sell everything so that the next president lacks anything to sell to survive. We are not saying that the next president intends to sell anything, but a country with no assets, it's not a country. And we cannot raise revenue by selling all the strategic assets of the country to foreigners. Let's say, for example, the issue of Safaricom. Safaricom, I have kept on saying that the reason why they are selling Safaricom is not what they are telling us. They are telling us that they are selling Safaricom so that they raise money for infrastructure. The fund they have created.
Sasa tumechoka na Ruto. Yaani tumechoka. Motherfucker. Kama ni Ruto tutaki president wake bana. Hakuna kazi. Yaani tunakula msoto.
Tunakula msoto.
Sasa kwa nini tuwe na rais kama wewe bana? Mimi nimesema kama hizi salamu zikufikie bwana rais, tumechoka na wewe.
Hotter than the West,